Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nashukuru tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa sababu ya hiyo, wacha niweza kusema kwamba nyinyi ni watu wa nguvu. Sasa hivi nimeweza kupata afueni. Asante tena zaidi kwa wale ambao mmeweza kuniweka kwa maombi. Karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri. Kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji nahisi kwamba hamkijui. Unaona kuzungumza kwa Raila Odinga kule kuzungumza kudogo ambako aliweza kufanya wiki iliyopita mnamo siku ya Ijumaa kumeweza kumkosesha William Samoei Arap Ruto usingizi.
Ati sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu, sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni takataka, ni takataka. Ndio sababu kuna shida, manake tuko na dereva hajui steering iko wapi, hajui gia iko wapi, clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hawa watu wasibomoe manyumba ya kule Mukuru kwa Njenga.
Kunamkosesha William Ruto usingizi kivipi? Raila Odinga mnamo siku ya Ijumaa, kipindi ambapo aliweza kutembelea upande wa Embakasi South, alionekana kwamba yuko na choices mbili. Choice ya kwanza ni kwamba endapo atashinda kile kiti cha African Union atakuwa na chapa kazi. Choice ya pili, endapo atashindwa kile kiti cha African Union atarudi hapa nchini aweze kugombea kiti cha uraisi ifikapo 2027. And believe me, 2027 endapo Raila Odinga atauliza kiti cha uraisi atashinda. Nitakupea sababu. Lakini kitu hichi kimeweza kumkosesha William Ruto usingizi. Muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine, maseneta ama wabunge, hawakukuwa na matarajio kwamba kipindi hichi wameweza kujitokeza kumsapoti Raila Odinga kuweza kugombea kiti cha uwenyekiti wa muungano wa African Union, anaweza akajitokeza na kuweza kukashifu serikali. Hawakukuwa wanatarajia kwamba Raila Odinga anaweza akajitokeza akaution serikali, hapa mnafanya vibaya. Walikuwa wanasema kwamba kutokana na ile support ambayo wanaendelea kumpea Raila Odinga kuweza kumpigia kampeni, Raila Odinga hata akiona wakifanya mabaya atanyamaza. As we speak, let's face it, ili tuweze kuona ukweli. Kiti cha uwenyekiti wa muungano wa African Union tuko na wagombea watatu. Mgombea wa kwanza ni kutoka Kenya ambaye ni Raila Odinga. Mgombea wa pili ni kutoka Somalia ambaye anaitwa Fauzia Yusuf Adam, na mgombea wa tatu ni kutoka taifa la Djibouti. Unanielewa? And as we speak, wacha tu tuongee ukweli, sitaki tufiche, sitaki tuongee mambo ya ukora. As we speak, the Somalian candidate is likely to win the African Union. I'm going to tell you the reason as to why nimeweza kusema hivyo. So, kutokana na kwamba Raila Odinga ameweza kugundua kwamba the Somalian candidate Fauzia Yusuf Adam huenda akashinda kile kiti, Raila Odinga ameweza kuonekana kwamba ametangaza wazi kwamba atarejea hapa nchini. Kumbuka kwamba atarejea hapa nchini aweze kugombea kiti cha urais 2027, aweze kuwakomboa wananchi kutoka kwa lindi la umaskini, aweze kuwakomboa wananchi kutoka kuweza kuwekewa taxes nyingi. Kumbuka kwamba intention kuu ya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kumsupport Raila Odinga ni kwamba aweze kuondoa jamu hapa nchini ili asije kampea William Ruto competition ifikapo 2027. Because 2022 William Ruto aliweza kushinda kura kwa kiduchu. Hata kama aliweza kuiba, aliweza kuiba kura kidogo because alikuwa amemshinda Raila Odinga na kura almost 200,000. Na hizo ni kura kidogo because as we speak, Wakenya wengi tangia uchaguzi ulipoweza kukamilika zaidi ya milioni 2 wameweza kuhama kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza, wameingia Azimio. Wengine wameweza kusema kwamba hawatampigia Bwana William Ruto kura ifikapo 2027, more so the Mount Kenya people. Nanielewa? Okay, let's go ahead. The Somalian candidate ameweza kupewa sapoti na muungano ambao unaitwa Organization of Islamic Cooperation, muungano ambao una consist 27 African states ambazo ni za Kiislamu. Na kumbuka kwamba Afrika, kanda la Afrika, tuko na 54 candidates. Afrika nzima tuko na 54 candidates. So tayari kura 27 zimeenda kwa mgombea wa kiti cha African Union kutoka kwa taifa la Somalia. Ama yale mataifa ambayo yanahusiana yanazungumza Kiislamu. Yale mataifa yako na chama chao ambacho kinaitwa Organization of Islamic Cooperation. Sasa hicho chama cha Waislamu ambacho kina consist 27 African countries wameweza kumuunga mkono Msomalia wao ama mwenzao kutoka Somalia. Unaona tumeweza kubakia na 27 countries. Hizi 27 countries tuko na Kenya ndani, tuko na Djibouti ndani. Djibouti apate kura zake na Kenya iweze kupata kura zake. So tayari Fauzia kutoka Somalia atakuwa ameshinda kile kiti cha African Union. Kitu hichi kimeweza kumnyima William Ruto usingizi. William Ruto alikuwa anatarajia aweze kumpigia Raila Odinga kampeni atoka hapa nchini, asije akampea competition come 2027, because as we speak wa Kenya sasa hivi hawataki kusikia story na William Ruto. Na hizi habari kwamba Islamic States zimeweza kumuunga Fauzia Yusuf kutoka Somalia zimeweza kuwafurahisha Wakenya wale ambao aswa wale ambao wanasema kwamba Raila ashindwe, arejee hapa nchini, akuje kupiga hii serikali msasa, aikazie kabisa, alafu 2027 aweze kuingia pale, because Wakenya wanasema kwamba Raila Odinga sasa hivi yuko na high chances za kuweza kushinda kiti cha urais. Mnanielewa mpaka hapo? Mnanielewa? Kama tunaelewana tafadhali niambie, kwa sababu nimeweza kuambia kwamba some of the Kenyans, they are happy that the Islamic States have backed the Fauzia Yusuf of Somalia, and this Fauzia Yusuf is likely to win and Raila is likely to lose. Wacha nikuelezee penye tumefika sasa, ndio tumefika katikati. But rais wa taifa William Samoei Arap Ruto, baada ya kugundua kwamba mataifa ya Kiislamu katika kanda la Afrika, mataifa zaidi ya 27 wameweza kumuunga Fauzia wa Somalia mkono aweze kushinda kile kiti cha African Union Chairmanship, William Ruto ameanza kumtongoza, ameanza kumnyemelea yule candidate wa Somalia Fauzia Yusuf, akimwambia kwamba drop your candidacy, let's support Raila Odinga, and after Raila Odinga Kenya is going to support you. Tunaelewana mpaka hapo? So William Ruto ameanza kunyemelea yule candidate wa Somalia baada ya kuweza kugundua kwamba Islamic States wameweza kuunga yule candidate wa Somalia wengi. So Bwana Ruto anamwambia kwamba drop your candidacy come 2027, yani come 2032, because you are young, we gonna support you to clinch that seat of African Union chairmanship. Because mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024, William Ruto kupitia kwa Deputy President ambaye ni Rigathi Gachagua waliweza kupatana na Prime Minister wa Somalia ili kuweza kuzungumzia hii issue ya kuweza kumlazimisha Fawzia Yusuf wa Somalia kudrop her candidacy. Somalia waliweza kukubali ndio, lakini wakasema kwamba wao wanalazimishwa na Organization of Islamic Cooperation to support Fawzia Yusuf Adam. So they are not going to drop the Fawzia Yusuf Adam candidacy. Mambo magumu because tunaambiwa hapa nchini hivi, Ruto lobbies Somalia to drop its AU Commission candidate in support of Raila. Kwenda ndani wakaweza kutuambia hivi, Kenya has begun talks to persuade Somalia to drop its African Union Commission candidates Fawzia Yusuf Adam in support of Raila. Kenya made its intention clear during a Tuesday May meeting presided over by Deputy President Rigathi Gachagua, who hosted Somalia's Prime Minister Hamza Abdi Barre at his current residency in Nairobi. According to a source privy to the lobby, there is a green light that Somalia could heed Kenya's wish and drop its candidate in support of Raila. However, sikiliza hapo hivyo. Si kutoka mwanzo walikuwa wamewapea habari mzuri kwamba huenda wakaweza kudrop Fawzia. But sikiliza hapo. However, hilo jina la however limeharibu mambo kwa William Ruto. However, Somalia claims that it has the support of Organization of Islamic Cooperation, an intergovernmental organization which consists of more than 27 African states. Kenya also plans a similar round of talks with Djibouti, who also fronted a candidate from the same AU position. Ruto's side will seek to woo Djibouti out of the race in favor of Azimio. In early April, Djibouti announced its candidate for the African Union Commission chairperson Mohamed Ali Yusuf to challenge Raila for the position. So, unaona ile tabia ya William Ruto ako nayo ya kuweza kuua demokrasi katika taifa la Kenya hapa nchini kwa kuweza kuwanunua wabunge ili waweze kuelekea kwa muungano wake wa Kenya Kwanza wakuwe wengi, ili kipindi ambapo analeta motion kule bungeni inapitishwa. Hiyo tabia sasa ndiyo anataka kuchukua aweze kumnunua yule candidate wa Somalia Fawzia, aweze kudrop her intention, pamoja na aweze kuelekea Djibouti, aweze kumwambia kwamba drop the candidacy of Mohamud so that Raila can remain only one candidate. Unajua ni kwa nini William Ruto anafanya haya yote? It's because anajua kwamba Wakenya wamemkataa. Ifikapo 2027, endapo Raila ataweza kugombea kiti cha urais na William Ruto agombee, William Ruto is likely to go home and Raila Odinga is likely to win. So Bwana Ruto hataki competition, anataka kuweza kuhakikisha kwamba amemsukuma Raila out of the Kenyan politics ili 2027 apate wakati mwororo wa kuweza kushinda kwa duru ya pili. Sio eti kwamba wanasaidia Raila Odinga kutafuta kazi. William Ruto ye mwenye ako na roho mbaya kutafutia kazi wewe. William Ruto anataka kuweza kujiridhisha asalie kwenye kiti. Sio eti kwamba anamtafutia Raila Odinga kiti cha African Union na roho ambayo ni nyeupe. Hapana, anataka kuendelea kuwakamua wananchi, na wananchi wameweza kukataa William Ruto because there is a rise in unemployment. Wakenya wengi wameweza kupoteza ajira, na kupoteza ajira kwao kunatokana kwamba William Ruto ameweza kuleta high taxation. Hizi taxes kubwa zimeweza kufanya makampuni mengi kuweza kufunga. Kipindi ambapo yale makampuni yameweza kufunga, watu wengi wanafutwa kazi. Wakenya wameweza kukataa William Ruto because of tribalism. Wakenya wengi ambao wameweza kuajiriwa kwa serikali yake ni kutoka kwa kabila mbili, kabila ya Gachagua na kabila yake. Mambo ni mengi ambayo yameweza kufanya Wakenya kuweza kumkataa William Ruto because of oppression, fake promises. And that's why sasa hivi anataka kumtongoza Fauzia wa Somalia mwenye ameweza kupewa support na 27 Islamic states and she is likely to win that seat because in Africa we have 54 countries. 54 countries minus 27, we are remaining with 27 countries. These 27 countries, when you divide to Raila Odinga apate zake kama 10, aya yule wa Mohamed wa Djibouti naye apate zake, huyu wa Somalia tayari ashashinda. That's why William Ruto anataka kumuomba yule wa Somalia na wa Djibouti waweze kujiondoa ili ifikapo 2027 asije akapata competition. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? So there is a sleepless nights upande wa State House. William Ruto anajaribu kupiga hesabu. What is your take, mpenzi mtazamaji? Mnamuombea Fauzia aweze kujiondoa pamoja na Mohamud kutoka upande wa Djibouti waweze kujiondoa, wamwachie Raila aweze kushinda kile kiti cha African Union, ama nyinyi mnasema kwamba Fauzia Yusuf Adam aendelee mbele na kiti cha African Union kugombea na ashinde, Raila arudi hapa nchini akuje kugombea kiti cha urais 2027. What is your take? Naomba niweze kupata wazo lako la maoni, na tafadhali usisahau kupiga subscription, usisahau kushare kanda hii kuelekea kwa grupu nyingi, ili wananchi waweze kupata yale ambayo yamejiri. By the way, since Monday nimekuwa kuwa mgonjwa, naelewa homa hii ya hii mvua, lakini thank God sasa hivi nimerudi sawa, niko sawa. Tuendelee kusemezana, tupatane kwa kanda ijayo, usije ukacheza mbali.